Wakati mwingine tena mwanamichezo, tunazungumza michezo na kunako siku hii ya leo utajikuta kuwatazama waamuzi. Makosa ya kibinadamu yanazidi kuwa mengi kweli kweli. Nipo na Dominic Salamba, mchambuzi nguli wa michezo. Nataka tupatie maoni yake. Si leo tumeanza kuimba makosa ya waamuzi, ni miaka na miaka na miaka. Nini tufanye? Mwarobaini ni nini? Ama tuendelee kufanya vitu gani? Semina ziongezeke ama anadhani kitu gani kifanyike zaidi kwa ajili ya kupunguza makosa haya ya kibinadamu ambayo mara nyingi ambayo yamekuwa yakifanywa na waamuzi na kisingizio kwamba ni makosa ya kibinadamu. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Adam Almasi. Kiongozi, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Hivi tokea mwaka huu umeanza tumeonana kweli? Hatujaonana.
Mwaka huu nimeonana na Morris. Wewe hatukuonana.
Heri ya mwaka
Ndio mara ya kwanza na wewe pia.
Nafurahi tumekutana tena. Bwana, makosa ya kibinadamu yanazidi kuongezeka zaidi katika mechi mbalimbali za Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Jana, juzi, waamuzi, wimbo huu wa waamuzi, makosa ya waamuzi hatujaanza kuimba leo. Ni unadhani shida ni nini zaidi? Sheria 17 chenga ama ni kitu gani zaidi kwako wewe kama mtu wa mpira?
Mimi nafikiria kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea kuwa na hiki ambacho kinaonekana. Hatukatai kuna makosa ya kibinadamu. Binadamu hawezi akawa na accuracy ya 100% katika kufanya jambo, lakini kuna nafasi ambako unaweza ukapunguza makosa. Lakini pia hata huko nyuma tulikuwa tuna VAR, kwa hiyo sio kama kisingizio, lakini bado tulikuwa tunaona kwa sehemu kubwa haki zikitendeka. Lakini kwa siku za karibuni pamekuwa pana makosa mengi ambayo binafsi ni kama kibinadamu ambayo yamepitiliza, na tukasema. Na nafikiri jambo la kwanza mimi naweza kuzungumza kwanza, nafikiri kwenye uelewa wenyewe wa sheria kwa maana ya waamuzi wetu. Mimi binafsi nafikiri kwamba inatakiwa waongezewe mafunzo ambayo wanakuwa wanayapata. Sina utaalamu zaidi na ile moduli wanayoitumia, lakini inatakiwa wawe wana specific moduli, na inawezekana muda uongezeke wa kuweza kuzisoma sheria za mpira wa miguu. Lakini pia hata kwenye utimamu, kwa sababu kuna wakati unakuta hata kuendana na ile kasi ya mchezo inakuwa ni changamoto. Lakini hata uwezo wa kutafsiri sheria wakati mwingine kwa walio wengi bado inakuwa ni shida. Leo hii unaweza kukuta mtu within no time tu ameanza kozi za awali, badala ya muda unamkuta yuko ligi kuu anachezesha mpira. Kwa hivyo kuna haja ya kuongeza umakini kwenye kwa groom hawa, wapatikane watu ambao watakuwa wameiva kweli kweli, na siwezi crash program ambazo zinampelekea mtu kupewa dhamana kubwa ambayo inashikia haki na wajibu katika maeneo mbalimbali. Lakini jambo la pili nitazungumzia namna ambavyo wamekuwa wakiendesha shughuli zao. Nafikiri ifike hatua tuache kuchukulia kama, sina lugha nzuri ya kuitumia, kama basi ni day work, kazi ya part time, na iwe ni kazi. Yaani wawe ni watu ambao wanachukuliwa kabisa na wanapewa ajira na mikataba na chama cha waamuzi kupitia bodi ya ligi, na ndio inakuwa shughuli yao kubwa. Yaani walipwe mishahara na isiwe ni posho. Kwa nini? Kwa sababu akilipwa mshahara maanake akifanya makosa ataadhibiwa kwa kazi aliyoifanya. Lakini ukiwa unamchukulia kama mtu tu labda ni part time job ambayo anaifanya, leo hii labda ni askari, ni mwalimu, ni nani, ni daktari na ana mwingine ana kazi nyingine labda mfanyabiashara. Kwa hiyo inakuwa ni kama kazi ya ziada. Kwa hiyo ile hofu ya kupoteza haipo, kwa sababu sio sehemu ambayo anaitegemea kwa 100% kwamba hii ndio shughuli ambayo inanipatia mkate wangu wa kila siku. Ligi zikisimama, anaendelea na kilimo, anaendelea na kazi yake nyingine anayoifanya, maisha yanaendelea. Ligi zikianza, anapata mechi. Kwa hiyo wakati mwingine anakuwa na yaani aguswi na ile kitu, kwa sababu hata kama ikitokea nimefungiwa kwa mfano mechi 5, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Lakini ikiwa kama ni sehemu ya kazi, atafeel pinch kwamba nikisimamishwa kazi kuna baadhi ya haki za msingi ambazo nilikuwa nazipata zitaweza kukosekana. Kwa hiyo kidogo inaweza ikarudisha ule uadilifu na hofu ya kufanya kazi kwa kuzingatia misingi na sheria zilizopo. Kwa nafikiri yakifanyika hayo yanaweza kwenda kutusaidia, kwa sababu kwa saizi kimsingi hali imekuwa ni mbaya, na kwa sababu wana mamlaka makubwa anapokuwa kiwanjani, lakini pia FIFA waliweka room kubwa kwamba hata kama akikosea atafungiwa yeye tu, matokeo ya mechi kubatilishwa imekuwa ni ngumu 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 sana. Kwa hiyo ile impact inayopatikana itaishia kwa mwamuzi aliyodhulumiwa, amedhulumiwa, amekosa haki yake, na aliyopewa haki amepata, na kile ambacho kinakuwa wakati mwingine kinafifisha na kupunguza ule msuguano na mshindani kati ya timu moja na timu nyingine. Yeah.
Mchana huu tumeona afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ameandika andiko kubwa ambalo ukilisoma vizuri unaona namna gani ambavyo amezilalamikia mamlaka akiwalalamikia waamuzi, lakini pia akizungumza kwamba mara nyingi makosa haya ya waamuzi ambayo tunayazungumzia mengi yamekuwa kiunufaisha upande mmoja ambao ni upande wa Simba pekee. Unadhani kweli makosa ya waamuzi yamekuwa yakinufaisha sana Simba na si Yanga kama ambavyo tumeshazoea maamuzi haya mara nyingi yamekuwa yakizinufaisha Simba na Yanga?
Nafikiri iko ni yeye atakuwa pengine amefanya research yake au amefanya utafiti wake, lakini mimi kwa upande wangu na lazima niweze kuheshimu maoni yake aliyotoa, kwa sababu naye pengine anaweza kuwa na site ambayo ameiangalia, ana pengine anaweza kuwa na evidence ambazo yeye anazo. Kwa hiyo siwezi kucriticize au kuweza kutoa comment yoyote, isipokuwa tu mimi naangalia almost mechi zote. Haya maamuzi ni kwenye mechi zote. Mara ukiwa kama unaangalia mechi za Simba na Yanga unaweza kufikiri Simba na Yanga, lakini hata mechi ndogo ndogo hizi sio pengine Kagera na Dodoma Jiji nani, yanatokea the same issues. Yaani ni issue ambazo zimekuwa kwenye ligi nzima. Ndio nikasema mara ya kwanza tulikuwa tunafikiri pengine ni hizi timu kubwa, lakini kumbe wakati mwingine nimegundua kwamba hata uelewa wa kutafsiri sheria ni shida. Ni mechi nyingi, mechi za Azam unakuta the same issue, JKT Tanzania. Kwa hiyo ni kila mechi. Kwa hiyo changamoto iliyopo mimi nafikiri tu kwanza kwenye uelewa wenyewe wa kanuni na sheria, afu mengine yanafuata, sababu timu nyingi zinaathirika. Unaona, sema hizi timu kubwa za Simba na Yanga zinaonekana kwa sababu yenyewe zina mashabiki wengi. Leo hii ikiminya Dodoma Jiji, watakaolalamika ni wangapi? Wakinyimwa JKT Tanzania watakaolalamika ni wangapi? Akiminywa KMC watalalamika watu wangapi? The same na Coast. Lakini Simba na Yanga au akiminywa Azam watalalamika wangapi? Ataongea pengine Zaka, Shimuibwe, yatakwenda yataisha. Lakini Simba na Yanga zina watu wengi wa kuweza kuwazungumzia. Hata media sawa watachukulia nguvu kubwa kwenye matokeo ambayo yatakwenda kuathiri mechi ya Simba na Yanga ili pengine yapate big coverage, si ndio? Lakini timu nyingine kweli, kitu ambacho ukifuatilia mchezo ni mechi zote tuna changamoto ya kiuamuzi.
Simba na Yanga
Yaani kwa hii Simba na Yanga inawezekana ikawa ni kubwa kwa sababu watu wengi wanaangalia, wanafuatilia umakini, lakini kama watafuatilia mechi zote za ligi haya makosa yako pale pale. Yaani kuna wakati mpaka washangaa mwamuzi alikuwa anafikiria nini, lakini kwa sababu amepewa hiyo dhamana, basi mambo mengine yanaendelea.
Ukipewa nafasi ya kushauri nini kifanyike kwa kila mwamuzi ambaye anafanya makosa, unaweza ukatoa ushauri gani?
Mimi nafikiri kwa saizi kama ushauri tumeshauri sana, na kama kufungiwa wanafungiwa kila siku na wanarudi. Kwa hiyo haina impact. Unajua unapotoa adhabu lazima ile adhabu mtu I feel pinch imuumize, itakapomuumiza next time umuone mtu akibadilika. Hasa kama mtu wanafungiwa kila siku tunawaona hao, sio vizuri kuweza kuwataja. Kuna waamuzi katika miaka 5 hii wamefungiwa zaidi ya mara moja na wakirudi wako vile vile. Maana yake kumbe haisaidii. Kwa hiyo kuna haja kuangalia kitu kingine, kasemaje, tusijikite tu kuangalia sheria, kuna kanuni sijui tutamchukua atafungiwa mechi 6. Hivi vitu havisaidii kwa sababu yaani madhara yeye kumfungia hayafanani na madhara ambayo yeye anasababisha kwenye hizi timu. Kuna timu itakosa alama moja ambayo mwisho wa msimu ndo alikuwa anahitaji ili aweze kubakia kwenye ligi kuu, au alikuwa anahitaji aende kwenye playoff, aliikosa kwa makusudi ya mwamuzi, makosa mwamuzi, kwa hiyo inamlazimu aweze kurudi championship ambayo gharama yake ni kubwa kuja kutafuta ligi kuu, anaweza akachukua misimu minne kwa kosa moja tu ambalo mwamuzi aliamua kulifanya. Kwa hiyo tusiangalie tu katika engo moja tu kwamba kuna mtu anapata pointi mwingine anakosa. Watu wanaandaa timu, gharama ni kubwa za uendeshaji za kimashindano kwa ajili ya wachezaji na vitu vingine. Kwa hiyo na sasa bahati nzuri tumekuwa tuna ligi ambayo ina big coverage, ni miongoni mwa ligi ambazo zinaangaliwa sehemu kubwa sana barani Afrika, michezo yote inaonekana, na tunasema ligi yetu ipo kwa top 10 kwa maana ya ubora. Sasa vitu kama hivi vinakwenda kutupunguzia credit na kuweza kushusha juhudi ambazo tukizifanya, kwa sababu haingii akilini ligi ambayo ipo kwenye top 5 top 6 unakosa kutoa waamuzi hata wanne kwenda kwenye AFCON. Maana yake nini? Tuna hiyo changamoto ambayo tuko nayo. Kama tunatoa wasimamizi wa mechi, tunatoa viongozi wengi, ile ndio na nini? Kwa nafikiri kuna haja ya shirikisho la soka ambayo yenyewe ndio mamlaka mama ya mpira wa miguu kushirikiana na bodi ya ligi, kushirikiana na chama cha waamuzi, watafute namna bora ya kuweza kuboresha, kwa sababu mpira wetu wa Tanzania wanapenda sana mpira wa miguu. Ni miongoni mwa nchi ambazo zimebahatika watu wake kupenda soka la ndani. Sasa hii kitu tusipoiangalia inaweza kwenda kutuharibia hiki ambacho kimeanza kutengenezwa, lakini pia na juhudi ambazo serikali imekuwa ikifanya kubwa kisha kwamba soka linaweza kukua na kuweza kuwafikia watu wengi pia.
Wadau mbalimbali wa soka wanalifananisha jambo hili na kulihusisha na masuala ya betting michezoni. Unadhani nini makosa haya madogo madogo ya waamuzi yanatupeleka moja kwa moja katika upande huu wa betting?
Kama watu wanaweza wakabeti, kwa mfano, kama mtu anaweza akabeti na akapata kipato, Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, inawezekana ikawa kutokea. Cha kufanya tu ni kutengeneza sheria ambazo zitakuwa zinawabana. Lazima kuwe kuna monitoring ya hivi vitu vinafanyika. Tumeweza kuona kama nchi kama Italy timu zilifungiwa Juve, na sehemu nyingine tunaona hata Uingereza baadhi ya wachezaji zilifungiwa. Hasa kama wale wakubwa wanafanya na kuna pesa, wale watu wasifanye? Kwa hiyo watu watakuwa wanafanya, lakini sasa lazima utengeneze tools ambayo itakwenda kuwa guide hao watu, itakwenda kumonitor wachezaji. Lakini hatuwezi tukasema tunaruhusu makampuni ya kubeti, ya betting yanakuja, yanadhamini timu, yanafanya biashara nchini, alafu ukakosa kuwa na mechanism ya kuweza kuwa monitor hao wachezaji. Ni hatari zaidi, sababu yule anaweza akaamua tu, akaamua mimi ngoja nifanye na sio mwamuzi, hata mchezaji pia anaweza akafanya kitu kama hicho. Mchezaji akaamua kufanya kosa la makusudi, unaona, akaamua kufanya tu, okay, nataka mpaka kufikia dakika 15 kipindi cha kwanza timu yangu hiyo imeconcede goli moja, anaamua tu, anakaa anafanya tukio la ajabu mpaka mnashangaa goli linaingia, anachukua mzigo, vinatokea. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba nini, lazima kuwe kuna tool ambayo itakwenda kumonitor hivi vitu. Wachezaji hawa na waamuzi lazima wawe wako monitored katika kuhakikisha kwamba tunaangalia hivyo vitu. Kama maeneo mengine tunaweza kuona TAKUKURU wakifanya kazi yake kwenye baadhi ya institute, wakiingia na kufanya kazi moja kwa moja, na kwenye mpira, kwa sababu kuna taratibu zake na sheria zake zinakuwa hazifungamani na FIFA na sheria za serikali, basi ni vema mamlaka hizi za soka zikaona namna bora ya kuweza kuwa manage wale nao inaowasimamia, kama ni waamuzi, kama ni wachezaji, kama ni makosa, pawepo na mechanism ambayo inaonekana inafanya kazi. Lakini kuendelea kuchukua kwamba tu ni kitu ambacho kinazungumzika, mpaka watu wanazungumza, pengine wameona kuna viashiria. Hasa ukiona watu wengi wanazungumza, maana yake huwezi kujua, pengine watu wameona kuna hizo dalili zipo, au wameona watu wakishiriki, au wana ushahidi ambao wako nao. Kwa nafikiri yote yanayosemwa, as long as yana mtazamo chanya wa kwenda kusekiwa na kulinda mpira wetu na kulinda ubora wetu, ni vema yakachukuliwa tahadhari na sio kuona kama tu ni kelele au anazungumza nani. Tuchukue maoni haya tuyafanyie kazi kwa mustakabali wa kuendeleza soka letu ambalo kimsingi sasa limeweza kuonyesha kuna mwanga mkubwa kuelekea mbeleni.
Tukimalizia kwa namna hiyo, hata VAR ikiletwa, kama mamlaka bado hazitakuwa hazijafanyia kazi kwenye eneo hili ambalo lazungumzwa sana la betting, bado itakuwa ni bure.
Nishazungumza huko nyuma kipindi kile wakati Mheshimiwa Waziri wangu wa fedha alipozungumza pale bungeni, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, kuhusiana na kuleta hizi VAR kuweza kusaidia, ni miongoni mwa kitu ambacho watu wengi tulikifurahia, lakini nitoa tahadhari moja nikasema kwamba VAR haiongozwi na malaika, haiongozwi sijui na miungu. VAR anaongoza mtu. Kwa cha kwanza tuendelee tutengeneze uadilifu kwa hawa. Leo hawa ambao tunawaambia wana makosa ya kibinadamu, kesho ndo hawa watahamia kwenye VAR. Na ile ni video assistance. Referee, juzi tumeshuhudia Uingereza Arsenal, kicho kilicho kutokea, watu wakaamua tu wakatoa red card, baadaye wanaomba radhi, wanafukuzwa, timu inakosa matokeo, alama zimepungua, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo nafikiri ni vema tukaanza kutengeneza watu kwanza, yani tuwaandae watu wetu waweze kuwa na hofu ya kazi zao, waweze kuwa waadilifu, ili hata VAR itakapokuja iweze kuwa na msaada wa kweli. VAR anaongoza mtu mpaka amwambie huyu kwamba hili vipi, hiyo ni kona au ni offside, sio offside. Akisema sio offside, ndio ishatoka hivyo. Kwa hiyo bado haitasaidia. Kwa hiyo kama tutakosa kuwa na misingi imara ya kutengeneza watu ambao watakuwa wana uwezo wa kutosha, lakini pia wakawa ni waadilifu, hata VAR ikija haitasaidia. Kuna baadhi ya nchi leo wanakataa VAR. Mfano tuangalia watu wa ligi ya Uholanzi walikuwa wanataka waandamane, yani ili clubs kuweza kupinga VAR, kwa maana kwamba haina msaada, kwa sababu na yenyewe bado VAR inaongozwa na watu vile vile ambao wana utashi, wana akili na wanaweza kuamua iwe au isiwe pia.
Shukuru sana, asante sana.
Karibu tena.
Asante sana. Bwana mtazamaji, ni DOMINC Salamba, mchambuzi wa soka, akitupatia maoni yake kuhusiana na makosa ya waamuzi ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Nini kifanyike? Pia nawe unaweza kutuandikia maoni yako hapo kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Adam Almasi.